Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Baada kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo tutaingia katika kuelezana jambo moja muhimu sana, ni jambo zuri sana litakusaidia wewe katika maisha yako ndugu yangu Muislamu. Jambo ambalo hadithi ya Bwana Mtume Muhammad inasema waruya, na imepokewa ani nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, annahu qala li ashabihi, Bwana Mtume aliwaambia masahaba wake, aturiduna an yaj'ala Allahu bainakum wa baina iblisi radman, hivi mnataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweke baina yenu nyinyi masahaba na baina ya Iblis radman, mnataka Allah aweke pazia, yani Iblisi shetani asiweze kukufikieni kwa lolote. Mtume Muhammad baada ya kwamba hivyo, mnataka kwamba Allah aweke pazia baina yenu na baina Iblisi, qaradma Yajuj wa Majuj, kama vile ukuta wa Majuj wa Hajuj. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba wake kwamba je, mnataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweke ukuta au pazia baina yenu nyinyi na baina ya Iblisi kama vile alivyoweka ukuta baina ya Majuji wa Majuj na kwetu sisi? Qalu, masahaba akamwambia Mtume, naam ya Rasulullah, ndiyo tunataka utuwekee pazia na ukuta baina yetu sisi na baina ya Iblisi kama vile ukuta wa Majuji wa Yajuji. Qala, Mtume akasema, mkitaka hivyo basi iqra'u inna anzalnahu fi lailatul qadr ba'da al-maghribi, mkitaka Mwenyezi Mungu akuwekeni ukuta baina yenu na baina ya Iblisi kama vile Yajuji wa Majuji, basi baada ya swala ya magharibi someni inna anzalnahu fi lailatul qadr. Wa baada subhi, na kisha baada ya salatu subhi someni inna anzalnahu fi lailatul qadr qabla an tanhidhu min salatikum, kabla ya kuondoka katika msala wenu. Ukitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuwekee ukuta na akuwekee pazia baina yako wewe na baina ya Iblisi, yani shetani asiweze kukushawishi kwa jambo lolote baya, basi Mtume Muhammad anasema ikiwa umemaliza kuswali swala ya magharibi, soma inna anzalnahu mara tatu, kisha utasema dua hii: ya Allah ya sahibul qudrati farij anni wa hammi wa karbi. Ya Allah ya sahibul qudrati farij anni wa hammi wa karbi. Ya Allah ya sahibul qudrati farij anni wa hammi wa karbi. Hii utaisoma baada ya swala ya magharibi. Utasoma inna anzalnahu mara tatu na kisha utasoma dua hii mara tatu baada ya swala ya magharibi. Na baada ya salatul fajri utasoma vile vile inna anzalnahu mara tatu na dua hii utasoma mara tatu baada ya salatul fajr. Kwa vipindi viwili, baada ya swala ya magharibi na baada ya salatul fajr utasoma inna anzalnahu mara tatu na kisha utasoma dua hii ya Allah ya sahibul qudrati farij anni wa hammi wa karbi. Ukifanya hivyo kila siku, ndugu yangu Muislamu, Allah subhanahu wa ta'ala ataika radman, pazia au ukuta baina yako wewe na baina ya Iblis kama vile ukuta wa Yajuj wa Majuj. Hizi ndio fadhila ambazo zinapatikana kupitia hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atukutanishe tena katika darasa zinazokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.